Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, tuko katika kuelezea sunna za swala, na katika sunna za swala hupenda mimi kukariri neno kama hili. Sisi Waswahili tuna tabia, ukisha kusikia sunna huona ni jambo la kawaida. Si lazima, si lazima. Ujue kwa yani haifanani, lakini naweza kukwambia sunna ni kama overtime kwa mwenye shida. Tena overtime kwa sehemu ambazo kwamba za thamini overtime. Unajua ukiwa wewe wafanya kazi masaa 8 na kila saa walipwa 1000, lakini kwenye overtime hulipwi saa moja kwa 1000, walipwa zaidi ya 1000 kwenye overtime wa malipo zaidi. Sasa sunna natija yake, faida yake ndiyo yenye kukufanya wewe upate mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Kupata mapenzi ya Mungu kwa mja ni kwa ajili ya sunna. Mwenyezi Mungu humpenda mja, yani alama ya wewe kumpenda Mungu ni kutekeleza faradhi. Sababu ya wewe kupendwa na Mwenyezi Mungu ni kukithirisha kufanya sunna. Sasa mmoja katika sunna ni swala ikiwa na zaidi ya raka, ikiwa zaidi ya raka mbili, huwa kuna tashahudi mbili, tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya pili. Tahiyatu ya kwanza ni sunna. Ina maana tukisema ni sunna, hata ukaiacha kwa kusudi swala haibatiliki wala huna madhambi, lakini haipendezi, haitakiwi, haifurahishi. Lakini ukiiacha kwa kusahau, tutakuja kukuelezea katika mlango tutakao kusoma babu sujudu sahau. Kuna mambo ambayo kwamba ni manne tu, si mingi. Ukiyafanya ndani ya swala yatakiwa kabla ya kupiga salamu usujudu sijda mbili. Hizi sijda zaitwa ni sijda za kusahau. Sasa katika hii tashahudi ni sunna, na ni sunna katika hii tahiyatu ya kwanza ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam uswalie na ali za Mtume, yani useme Allahumma salli ala Muhammad wa ali au ala ali Muhammad, au Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kwenye tahiyatu ya kwanza ni sunna, ama tahiyatu ya pili ni lazima. Wataka hutaki utawaswalia, wapenda hupendi utawaswalia, wawakubali huwakubali utawaswalia, na swala yako haisihi bila ya kuwaswalia wao. Watukie utakapowatukia, lakini kwenye swala utawaombea. Cha ajabu ni mtu kuchukia ali za Mtume na yeye kwenye swala waombea ali za Mtume, si ujinga huo? Na cha ajabu zaidi ni mtu kukataa hakuna. Yaani familia ya Firauni iko, familia ya Mtume tu hakuna. Yaani wewe una chuki mno. Mungu ahifadhi familia ya Bilali iweko, familia ya Sayyidina Abubakar iweko, familia ya Sayyidina Omar iweko, familia mpaka familia ya kina Muawiya iko, na kina Yazidi sijui na nani. Yaani familia ya Mtume tu. Wewe umpendi sana Mtume. We kubali wako kina nani, sema mimi sijui, kama funga macho useme maana wawajua, lakini wajifanya hujui. Sema na mtu kiwa amejipatika muate yeye na Mungu, kwani ameipatika kwako? Wewe usikubali mtu tu akasema mimi kina skora basi, lakini nimesema mimi sharifu, muate, si atakwenda kupambana na Mungu? Kwa sababu Mtume swalla sallam atuambia, man intasaba ila ghairi abawaihi fahuwa mal'unun, mwenye kujinasibisha kwenye ukoo sio wake analana. Na hapa pia kuna nukta muhimu sana watu watakaoelewe. Masala ya kujiita haijakatazwa. Wewe atakujiita sharifu kama jina, jiite, kwani hakuna Watu huitwa mzee na yeye kijana, si ni jina? Mwambie wewe hujazeeka waitwa mzee. Mimi sikuitwa mzee kwamba ni mtu mzima, mimi nimeitwa mzee kwamba ni jina. Kuna watu huitwa shekhe, si shekhe, ni shekhe jina. Lakini kujiita shekhe kama wa darasa na wewe si shekhe ni haramu. Kujiita mzee kama mtu mzima na wewe si mtu mzima haifai. Kujinasibisha, kujiita sharifu kwamba wewe ni kizazi cha Mtume na wewe si kizazi cha Mtume haifai. Lakini kujiita sharifu kwamba mimi nimependa tu ili jina, jiite. Kujiita shekhe kwa mmependa niitwe shekhe, jiite. Kule Tanzania avao kofia itwa ustaz. Ustaz, nipe maji moja, huuza maji wewe ustaz. Basi kwa sababu wao ukivaa kofia ushakuwa ustaz. Sasa si makosa kujiita ustadhi, kujiita shekhe, kujiita habib, lakini kwa isiwe ni kwa ile istilaha ijulikanayo. Si kuna watu wanajiita raisi, lakini anajiita raisi kwamba ni jina, lakini hebu sema mimi ndo rais wa Kenya, uangalie, utaiona rais wa Kenya iko wapi? Utakuwa rais wa Shimo la Tewa. Lakini kujiita rais tu kwamba jina langu mimi naitwa rais, jina langu mimi naitwa Pele. Si kuna watu huitwa Pele, hata mpira kuupiga hajui, hata kwa mkono, hata kwa miguu, na huitwa Pele. Kuna watu huitwa Joginder Singh kwamba ni mwendeshaji gari haraka, licha kwenda haraka, hata taratibu hajui kuendesha. Sasa kujiita jina, kuna watu huitwa bilionia, kuna watu huitwa sonko, kuna watu sijui huitwa tycoon. Yaani hupewa jina kama jina, si hali kubeba lile maana, haina matatizo. Lakini kujikusudia jina na wewe ni kinyume na lile jina, na jina lile latumika kwa maana makubwa, hapo haifai. Yaani mimi nijiite sharifu kwa kuitakidi ni sharifu wa kunasibika na kizazi cha Mtume, na mimi sisinasibiki na Mtume, ni makosa, ni haramu. Lakini sharifu kama jina, wala usikubali kusema kullu man sharafa nafsahu, hakuna maelezo haya, hakuna maelezo kila yako maelezo kwamba ukijitukuza utatukuka, lakini sio ukijitukuza utakuwa sharifu kwamba umezaliwa na Mtume, haiwezekani. Na cha ajabu cha kusikitisha, sharifu akiwa mwema watu humkataa, nyinyi basi mtaketi mkidanganywa na sharifu. Lakini sharifu akiwa muovu, angalia sharifu le shoga kama yeye hakuna. Yaani wamkubali kwenye mabaya, lakini kwenye mazuri humkubali. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Yaani ukimwona mtu ambaye kwamba alikuwa sharifu ni mlevi, utasema sharifu, sharifu gani ule mlevi kama yeye hakuna. Sasa na alokuwa shekhe mbona humkubali? Sema angalia, mashallah, sharifu kama hawa wameshika dini ya kisawa sawa. Lakini alokuwa mlevi, alokuwa mvutaji bangi, alokuwa msagaji, alokuwa sijui na matatizo gani na gani, ati masharifu. Kwenye kudharau hawakubali, kwenye kutukuza huwa hawataki. La, makosa. Kwa hiyo ni katika tahiyatu ya kwanza, katika tashahudi al-awwal, ni sunna ukiisoma ile tashahudi, ukimaliza Allahumma salli ala Muhammad useme wa ali Muhammad, uwaswalie, yani uwatakie, uwaombee wale familia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akhi, ni jukumu, usione ni fakhri. Kabla ya tashrif kuwa kuna taklif. Angalia waliolewa tu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa wameolewa hawakuzalika, wameambiwaje? Man yati minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af dhifaini. Aliolewa tu na Mtume akifanya kosa mara huwa mara mbili. Je, alozalikana na Mtume? Usiangalie ile fakhri, sisi masharifu. Angalia kosa lako. Ukiteta wewe sharifu, ukiwa wateta ni kama madhambi ya kuteta mara mbili. Ukidanganya madhambi ya kudanganya mara mbili. Ukitapeli madhambi ya kutapeli mara mbili. Ukiwa na kibri madhambi ya kibri mara mbili. Kila dhambi yudhaaf laha aladhab dhifain. Hatari sana. Lakini na wewe usiwe na maradhi. Mtu Mungu amemjalia akajalia huyu akazaliwa kwenye kizazi fulani, lakini wewe chuki yako, dhiki yako. Watu kuna aina mbili, kuna watu hawakubali maswahaba. Kwani nani aliwachagua wale maswahaba wewe na Mtume? Ni Mwenyezi Mungu. Yeye sahaba fulani hampendi, sahaba fulani hampendi. Ya akhi, hata kama humpendi itakufalia nini wewe? Itakufalia nini? Wate heshimu tu kwamba walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukafanya ibada utakazo kuzifanya, huwezi kufikia ibada ya kukaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile kukaa mbele ya Mtume wewe utaifikia vipi wewe? Mtu saa zote kila akiswali akiswali nyuma ya Mtume. Wewe pengine uswali nyuma ya mwanaharamu. Mtu swala zake zote ameswali nyuma ya Mtume, itakuwa sawa na wewe? Huyo wa kumheshimu, huyo wa kumwambia bahati yake nzuri, huyo wa kutamani wewe ukapata ukawa kama yeye. Kuna watu hutukia maswahaba na wengine Mungu akawapa maradhi kutukia Ahlul Bait. Na ukizungumza masala Ahlul Bait, kuna mtu kuona wewe Shia. La, Ahlul Bait kuwapenda si ushia. Wao mashia hawawapendi kamwe, huipatika tu. Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa ndo twajua kuwathamini masahaba kama masahaba na kuwathamini Ahlul Bait kama Ahlul Bait. Hawa ni watu Mwenyezi Mungu aliwaambia, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum risa ahlal bait wa yutahhirakum. Kitahirishacho na Mungu nani atakinajisi? Kitu kimesafishwa na Mungu nani atakichefua? Utajichefua wewe. Ilobakia wewe kusalimu amri, mwambie ya Rabbi, na sisi tujalie tuingie kwenye kundi kama hilo. Jibrili alitaka akamwambia Mtume, ya Rasulullah, na mimi simuniingize humo ndani. Akamwambia la, hapa mahala khasa, mimi, Ali, Hassan, Hussein na Fatima, haingii mwingine. Bahati yake Jibrili imetamani na yeye aingizwe, wewe hutamani? Basi kama hutamani basi usitukie. Hatari na kutukia. Wewe ukimwona mtu huyu amezalikana katika Ahlul Bait, chuki, wivu, la haula wala quwwata illa billah. Lakini Mwenyezi Mungu alisema kitambo katika Qur'ani, qul mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu. Sasa utachukia jambo mwenyewe Mwenyezi Mungu ameshalipanga. Mungu ashapanga hawa wana utukufu kwa kuwa walikuwa na mtume masahaba, na hawa wana utukufu kwa kuwa wamezalikana na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Letu sisi ni kuheshimu, letu sisi ni kukubali. Mtu kama ni mrongo atabainika, atabainika. Watu walikuja wakadai utume wakabainika, watu walidai wanachuoni wakabainika, watu walidai masharifu wakabainika. Lakini si kazi yako wewe, huyu huyu si matakiani mwatu atapiga nduru siku mbili tatu atadhihirika kwa Mungu. Ikiwa pesa wewe tu utadanganya watu, mwisho utakuja kushikwa, kumbe alikitumia pesa feki. Itakuwa dini kwa Mwenyezi Mungu? Yaani Mungu akuate siku zote wewe udanganye watu. Yaani umedanganya watu mpaka Mungu. He, wewe kiboko. Haitotokea hiyo. Hata kufedhehi siku moja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu.